Dear President William Kipchirchir Samoei Ruto, nilighadhabishwa sana, nimeghadhabishwa sana na naendelea kughadhabishwa sana kama mama na kama mwanamke kutoka Trans Nzoia County. President, tumekuwa tukilalamika sana kama wakaaji wa Trans Nzoia kwamba wale watu unawatuma Trans Nzoia ni watu ya vitina. Imeanza kujitokeza. Tumesema unatuma wale watu hawakuletei the right information, wanakuletea vitina tupu. Walikupatia wrong information, President. Ukachukua microphone, ukaenda kujiaibisha huko Chwele Kabuchai. Ulisikia wapi Eugene amerent bibi? Eugene alioa mke wake Lucy Wamalwa mchana jua ikiwaka, na wanaishi vizuri sana kama mke na mume. Mi nilishtuka kusikia wewe unasema ati Eugene amerent bibi. Nikajua tu umedanganywa na wale watu ya vitina wanakuwakilisha Trans Nzoia hii. Bwana President, ni aibu sana. So shameful kiongozi ule anaongoza inji kustoop low to an extent ya kuongelea mwanamke bibi ya mwenzako. Hakuna siku, hakuna siku kwa ile miaka nimejua kiongozi wetu Eugene ameshika microphone akaongelea mke wako Her Excellency Rachel Ruto. Hakuna siku. Nitashangaa wewe nini inakuwasha kwa mke wa Eugene? President William Ruto, labda hujui. Unaona huyo Eugene? Unaona kiongozi huyo wetu Eugene? Unaona huyo Eugene Wamalwa? Tunampenda vile alivyo. Ni kiongozi wetu na tunamheshimu vile alivyo. Sasa tunakuambia hivi, deal na yeye mundu humundu, uachane na bibi yake. Yeye hajawahi ongelea Rachel na yeye hata hawezi stoop that low. Tuna expect we kama president ukuwe mfano mwema. Sasa wewe ndio umeongozwa na hasira to an extent ya kufunua mpaka unataka uongelee wanawake ya wenzako. Very shameful. Ai, Kipchirchir hapo ulichoma.
No, because there's no way you can tell me a whole president, a whole freaking president has reduced himself to a body shamer. No, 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 no. Mm-mm-mm. What? Pitisha microphone. Pitisha microphone. Zima cameras. What do you mean? A whole president anasimama juu ya gari ana body shame another person. We can't stoop that low. We can't stoop that low. Na ndo mnangoja aende kwa African Union awaongelele. Huyu ndo mnangoja akuwe the diplomatic face of the country. Mtangoja. Mtasubiri sana. Mtangoja. What the hell? What the hell? A body shame. Oh my God. No, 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 no. We knew you could stoop low, but tukudhani unaweza fika hell. Too much. Too much. No, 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 no. Peana microphone one time. We? One time, drain that swamp. Kindly follow me on Instagram, Facebook, and X. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Guys, tafadhali. Purpose to register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana.
Ai, lakini Kasongo, kukurage bait ni rahisi. Ulifinya tu kidogo hivi na Riggy G ukaona utokelee guns blazing, unaanza kutusi watu left, right and center. Oh my God, it is so hilarious watching you trip over this. Na si mumeona mwizi wa Nairobi Hospital amejitokelezea leo kupatiana ma explanation as if hatujui venye yeye ni Arap Mashamba. Tunakujua sana, tunakutambua. But unajua kenye imenishangaza? Nimeona sijui CEO wa M-Pesa Foundation akiongea hapo akisema we've done a lot of schools in partnership with you. Hadi Kasongo anamwambia that have impact. Yes, that have impact. Karibu hata achukue avae hiyo skin yake ya uso ajifanye Michael Joseph aanze kuongea kama yeye, alafu amrudishe microphone. I was like, yo, there is nothing you're bringing to Kenyans that will make them not stop singing one term. Na tuko kadi hii nayo vote ya 2027, imagine tunakupiga nayo we. Tunachukua kura, tunapiga kura na tunalinda kura.
You are a one-term president, non-negotiable. Niko kadi. Je, wewe?
Kuna mtu amesema ati tuache kuingililia president sana hii mambo ya kubody shamiana. Ati hii ni Kenya. Ukitukanwa lazima ukuwe na comeback. But what you guys don't understand, he's the president. Gosh, he's the president. As a president, you can't stand on top of a car and tell us ati huyu anapatia watoto mimba, alafu sijui nini nini, anafaa kukua jela. You are the president. I mean, jail him. Take him to court or something. You stand on a car and joke about a pedophile. As the president, it doesn't sit right with me. I'm trying to comprehend it, guys, and I'm telling you, mm-mm. It has to reach a point where you say, enough. A president, you come and joke to Kenyans about a pedophile. As if it's not, as if we didn't bury a girl in Nyeri the other day because the uncle molested the girl and killed the girl. You joke about pedo. Oh my God. Ruto must go. God damn it. Na mnifollow huko kwingine na mchukue kura.
But then you have a feeling that huyu president tuliona Bungoma na Mount Elgon is the real president that Rigathi Gachagua had been warning us about all this time. Na Rigathi Gachagua alikuwa tu anamrage bait, alikuwa tu anamrage bait kila time, na president alikuwa tu ameshikilia amejishikilia, lakini ni kama now these accusations ya Nairobi Hospital and other things ni kama tu yani amefika mwisho akajiambia kwendeni huko, because when you listen to those speeches you're like, this is so unpresidential. Like, this is not the church person tunajua, this is not the campus mwenye tunajua, mwenye na dismissing to opposition, asema tu wacha waongee vile wanataka. Now ana respond na matusi, anapeana accusations zingine mpaka hazi make sense. And no politician, no single politician is good. Hakuna politician mwenye ako safe, wote ni ma kwenda huko wote. But when you see the president losing his cool akiongea hivyo, I'm thinking State House watu wanatukanwangwa. Si State House ni kama watu wanapigwa makofi huko.
I just watched the video of Ruto accusing Gachagua of femicide, saying that Gachagua used to sleep with young kids or young enough to be his daughters, and then when they would get pregnant, he'd kill them. And then Gachagua is accusing Ruto of stealing companies, even kidnapping their directors to force them to sell the companies to him. And as a Kenyan, before you take sides, I want you to understand that if what these two are saying against each other is true, they were okay with each other's evilness when they were on the same team, when they were getting along. That means they're two sides of the same coin. Femicide and stealing is now a big issue because they're not on the same side. When they were on the same side, they tolerated each other's evilness. And also the fact that these two are public figures and they can body shame each other like that and talk about each other like that is like so crazy to me.